Wakati wa shughuli ya mazishi ya kitaifa ya aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya, Raila Amolo Odinga, katika uwanja wa Nyayo, kaka yake Seneta Oburu Odinga alisababisha uwanja kulipuka kwa vicheko baada ya kumtambulisha mke wake wa pili hadharani kwa mara ya kwanza. Katika hotuba yake iliyokuwa na mchanganyiko wa huzuni, heshima na ucheshi, Seneta Oburu alianza kwa kuwatambulisha wake zake wawili mbele ya viongozi wakuu wa taifa na mamia elfu ya waombolezaji waliokuwa wamekusanyika kumuaga kiongozi huyo wa upinzani. "Sasa ningependa kuwajulisha kwamba niko hapa na wake zangu. Mimi ni jenerali, nina wake wawili," alisema Oburu akivunja ukimya wa umati uliokuwa kimya. "Kama sitawatambulisha, wanaweza kuona wivu wakakataa kunipa chakula." Akicheka, alimtambulisha mke wake wa kwanza. "Mke wangu mkubwa Dr. Ann Oburu yuko hapa. Huyu ndiye mwanamke aliyenitoa utotoni. Ni daktari bingwa wa watoto na ndiye tuliyekuwa naye pamoja." Kisha akaendelea kwa utani ulioibua vicheko katika uwanja. "Lakini nilifikiria kwamba sasa nikiwa umri huu sitaki anikune mgongo wangu au kunikanda. Nikamleta msaidizi wake Judith Oburu." Alisema huku akimtambulisha mke wa pili ambaye anafanya kazi katika shirika la NSSF na ni mhasibu kwa taaluma.
Now, I would like to inform you that I am also with my wife. My wives, I am a general. I have two of them. If I don't introduce them to you, they might feel jealous and refuse to give me food. There's my elder wife, Dr. Ann Ayo Oburu, is here. And come. This is the lady who took me out of boyhood. She is a doctor, she is a pediatrician, and she is the one with whom we grew together. But I thought that now, at my age, I don't want her to scratch me. I don't want her to massage me. So I brought her helper, Judith Oburu. Judith Oburu. Judith Oburu here works with NSSF, and she is also a profession. So thank you very much. Your Excellencies, we have come here to mourn. Tomorrow we are moving home, and we shall talk to you again when you come to Bondo. And I thank you all for listening to me and giving me this opportunity. We are going to keep the
Unatazama Celebrity News Africa. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe. Until next time, stay tuned.